Hello, hello, watu wangu wa nguvu, mambo vipi? Natumai kila mtu ako fresh, pia mimi niko fiti. Tunamshukuru Mungu kwa pale ametoa, pale ametufikisha kwa siku ya leo. So tuko kwa hii kesi ya Melan, mamake na Musyoka. So far mambo imekuwa tricky. After nimearrest Musyoka na Mulianguko, sidhani kama unaweza amini what happened after Mama Melan kukuwa analawama kuwa niliongwa nikapewa pesa, ndio maana sifuatilii kesi, sijui mara ina take long ku process mtoto wake apate haki yake. So ili happen hivi, siku yenye nilikuja nikawa arrest, Mama Melanie alirequest anataka kwenda kuwaona cell. After tumeenda nimewabook immediately, Mama Melanie akasema anataka apewe dakika 5 aongee na Mulianguko. Yani sometimes we are trying to make vitu zikuwa easier, but unapata kuna mtu anajaribu kutu pull down, kuturudisha nyuma. Sababu you won't believe what happened after sijui Mulianguko kuna venye alifanyiwa madhe ama kulienda aje. Sababu ilibidi wameenda wakaongea, mi siwezi sema chenye waliongea sababu sikuwa hapo, sababu Mama Melan alirequest aongee na yeye wakiwa wawili. Sawa, ukinini si wakaingia kwa kanyumba wakaenda wakaongea wakabonga wakabonga. After hapo Mama Melan akakuja akaniita akaniambia, "Gidi, kuna kitu nimeonelea, wacha tutoe hawa watu, kuna tumeongea na Mulianguko na kuna venye ameni promise. So mi nilikuwa na request kama kuna venye tunaweza watoa." Alafu mi nikamwambia kitu ya kwanza, mtu akishaingia kwa custody na ushabukiwa kutoka ikuangi rahisi. Ingekuwa ni story na kama haungefika cell, either tungeongelea na huko nje, wangeendea na huko, hiyo ingekuwa kesi yangu, but the moment washaingia ndani hapo lazima sasa mkubwa aini. Imagine Mama Melan alilipa 10K kubail out Musyoka na Mulianguko, na bado wanasema ati mi nimeongwa ndio. So sijui vitu zenye waliongea, washaongea, washa agree, Mulianguko akatolewa, wakatoka tu hapo immediately, hata hatukukaa like 30 minutes, wameingia, nishawabook, nataka kuongea na Mulianguko. Madhe ameenda ameongea naye, sijui nini ili happen. Kwanza hata tulikuwa kwa process ya tunataka kuchoma hizo vitu zake za uganga, hata sikuelewa what happened. Madhe amekuja, nataka tumtoe, tumeongea na tumeagree. Obvious mi sina uwezo, yani kama mwenyewe ameamua atamtoa na ako na hela, si akalipa, Mulianguko akatoka. So kitu yenye imekuja ika create attention ni kumbe after ametoka hapo amewatoa. Unajua mimi sasa kutoka hapo mimi nilikuja nikanawa mikono nikajipea shughuli, nikaenda shughuli zingine, sababu sikutaka kujua after kutoka hapo alienda aje. Sasa kitu ya kwanza nataka kueleza, Mulianguko ni mtu yani, sijui nitawawekea aje, but sijui venye aliconvince huyu madhe mpaka madhe akaingia box such that madhe akaamua kumbail out akiwa na msu after all vitu zenye anajua huyu mzae amefanya, amemfanya bubu. Madhe kidogo kidogo akaanza kuniwekelea, wewe umekuwa ukilipwa, umelipwa sijui pesa ngapi ndio wachane na hii story, umelipwa ndio maana hii story inaenda polepole, but okay, mi nilimsamea na after all bado tu mi sina kinyongo na yeye, sababu kesi ni yake na ya mwanaye, na kama yeye mwenyewe aliamua kutu dump cross akaona Mulianguko anaweza msaidia kuliko sisi venye tunaweza, mi sikuwa na otherwise. So tulikuwa hapo na Ray, hata Ray mwenye nini, Ray hakuamini venye ili happen mpaka niambie huyu madhe ako sawa kweli ama Mimi nikaita madhe kando, tukamuita tukiwa wawili. Madhe, kwa nini nimeamua huyu mzee atoke? Well and good. Mzae akatoka. So hivyo ndio mzae Mlianguku na Musyoka walitoka nje, sababu najua kuna maswali mengi mtakuja kuwa nayo, but that's how Mlianguku alibailiwa out, na mimi sikuwa na otherwise ya kufanya, sababu tumetry but things are not working upande wetu, sababu the moment tunatry huyu jamaa ndio tumfinye, sababu obvious tungemfinya tu angetuambia pahali mtoto ako, pahali Melan ako, but mamake yeye akaamua kufanya kucheza kaa yeye. Hii video nataka kuifikisha tu hapo, but kuna kitu moja nataka kuwaomba please, dada zetu wenye mko Gulf, before mfanye any, yani before meet na sana sana hao watu wa online, mtu mwenye zuia wa TikTok, mtu mwenye hata umuonangi daily ama sijui nini nini, kitakuramba vibaya sana. So mkuwe macho please, mkuwe macho na tuzidi kuombeana, tuombeane please.